Mungu akubariki sana. Ni mtu wako wa Mungu Apostle Florian GR, na leo Mungu ametupa nafasi ya kudiscuss topic ya karama za rohoni, kwa Kiingereza wanaita spiritual gift. Hizi ni karama ambazo Roho Mtakatifu aliziachia kanisa kwa lengo la kujengana na kusaidiana ili mwili wa Kristo uweze kujengwa na utendaji wa kazi katika kanisa. Tuna karama tisa za Roho Mtakatifu ambazo Roho Mtakatifu aliacha kwa kanisa. Tuna karama tisa peke yake, sawasawa na Korinto wa kwanza 12 mstari wa 8 Paulo anaanza kuzimesha, lakini ukienda kwenye Korinto wa kwanza 12:1 Paulo anawatumia ujumbe watu wa jumuiya ya Korinto, anawaambia basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Anawaambia kuna ulazima mkubwa wa watu kufahamu hizi karama za rohoni, kwa sababu hauwezi ukatembea kwenye karama za rohoni au ukapokea karama za rohoni kama hauzifahamu. Lakini kwa kila Mkristo ambaye nimempokea Roho Mtakatifu na kupokea ujazo, ni lazima awe na karama moja au mbili au tatu au zote tisa hizi karama za Roho Mtakatifu, ili kuweza kuwa na mchango katika kanisa ambalo ni mwili wa Kristo Yesu. Ninaanza leo na karama za rohoni. Ziko katika mafungo mafungo. Kuna mafungo matatu ya karama za rohoni. Fungo la kwanza tunalo tunaita karama za ufunuo. Hizi zimedili na mafunuo, ambacho tunazungumzia ni neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Hizi ziko katika tatu. Leo ninaanza na neno la maarifa, word of knowledge. Watu wengi hawaelewi neno la maarifa ni nini na jinsi gani linavyotenda kazi. Huenda una hiyo karama iko ndani yako, lakini haujui namna gani ambavyo unatakiwa kutembea nayo. Neno la maarifa hii ina tofauti sana na maarifa ya kawaida ambayo watu wanayajua. Tunapozungumzia maarifa, tunazungumzia ni taarifa ambazo mtu huwa nazo. Huenda amejifunza, huenda amepewa, anakuwa na taarifa za habari ya mambo fulani. Tunaita huyu mtu ana maarifa, ana knowledge. Lakini knowledge ambayo inazungumziwa hapa kwenye word of knowledge inatokana na Greek word ambayo tunaita ginoskos. Ginoskos ikiwa ina maana ni ufunuo kutoka mbinguni. Ni knowledge ambayo mtu anaingiziwa na Mungu kufahamu kuhusiana na kitu fulani. Hii word of knowledge inakuwaje? Ni pale ambako unakutana na mtu lakini ndani yako tayari kuna taarifa Mungu anaziingiza kuhusiana na huyo mtu. Kwa mfano, nikiwa nahudumia watu, ninashangaa, ninaona kitu kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anaingiza taarifa. Ninamuuliza nani anaitwa Amina, anakuambia Amina ni jina langu mimi. Nani ambao unaunganika naye anatokea Arusha, anakuambia mimi ninatokea Arusha, uzao wetu wote unatokea Arusha. Hizi ni taarifa ambazo Mungu anakuwa ameziweka ndani yangu. Ni aina fulani ya knowledge ambayo Mungu anaiweka ndani yangu. Ndio maana tunasema ni hali ya mtu ana pursue things into spirit, mtu anafahamu vitu naturally kutokea rohoni. Hii tunaita word of knowledge, neno la maarifa. Na hii ndivyo namna ambavyo lina operate. Unaweza ukaenda kwenye biashara ukashangaa unaanza kupata taarifa za habari ya pale, unaona kuna watu zaidi ya watatu wamepanga eneo lile. Unakutana na mtu lakini unapata taarifa kuwa nyuma amewahi kuwa mvuta bangi, aliwahi kujiingiza kwenye vitu fulani. Unakaa naye. Hii sio unabii. Watu wanachanganya sana katika word of knowledge na prophecy, yaani neno la maarifa na unabii vinataka kufanana, lakini havitendi kazi kwa pamoja. Mtu anakuwa na taarifa kwa habari ya jambo fulani ambalo inaweza ikawa ni present, yani wakati wa sasa au wakati uliopita, lakini ni tofauti na prophecy na unabii. Unabii unadili na vitu ambavyo vinakuja, inadili sana na vitu ambavyo vinakuja baadaye, lakini hii inadili na wakati uliopita na wakati uliopo. Mungu anakupa kufahamu vitu katika roho. Tunapozungumzia word of knowledge, ni Mungu anakupa kufahamu vitu au Mungu anakupa maarifa ya vitu ambavyo hujajifunza mahali kokote wala hauna navyo experience, lakini unapata maarifa ya habari ya vitu. Kwa mfano pia eneo, unaweza ukaingia kwenye mji au jui maeneo, lakini Roho Mtakatifu akaanza kukufunulia labda eneo fulani utakwenda na utafanya biashara, na ukiwauliza watu wa mji huo kuna eneo fulani linaitwa fulani, wanakuambia hilo eneo lipo. Yes, hiyo ndio tunaita neno la maarifa. Na ukikubali Mungu anaweza kukutumia. Huenda iko ndani yako na haujui. Huenda Mungu anajaribu kukuzungumzisha, lakini ulikuwa hauna knowledge ya kutosha kwa habari ya neno hili la maarifa. Ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, karama yako ikafufuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo karama ikafufuke kwa sababu kuna umuhimu mkubwa. That why Paulo analifundisha kanisa kwa habari ya karama, na anawaambia kabisa, takeni sana karama za rohoni. Huenda mna karama zingine, lakini hitajini sana kwa habari ya karama za rohoni, kwa maana ni nini? Ndiko mtakopata kujengana na kuweza kutembea katika roho na kuweza kufahamu vitu vya kiroho na kuweza kupata knowledge ya mambo ya kiroho. Leo ninaishia kwa habari ya neno la maarifa. Nitakuja kukuletea neno la hekima, jinsi linavyotenda kazi. Mungu akubariki sana. Ni mtu wako wa Mungu Apostle Florian GR. I sign out. God bless you. Shalom.